Tayib. Vitu ambavyo havipaswi kuvifanya siku ya Eid, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na akatuambia, man asa Allahu fi yaumil Eid fakaannama asa Allahu fi yaumil Eid, kwamba atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid, yani watu wanasherehekea alafu wewe ukamwasi Mwenyezi Mungu. Maasi yapo mengi, ukawa labda na hawara yako gesti mfano na mengine, ukawa ni mwenye kunywa pombe na mengine hivyo, yani maasi yanajulikana, hakuna mtu asiyejua nini maana ya maasi. Yani ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid, watu wanasherehekea, wewe ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume salama akatoa mfano ni sawasawa na yule mtu siku ya Kiyama watu wamesimama mbele ya Allah wamesubiria hukumu, halafu wewe unamwasi Allah siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo wewe uliyemwasi Allah siku ya Idi na yule aliyemwasi Allah siku ya Kiyama, wote mtakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo tumehusiwa na tumesisitizwa kwamba tusimwasi Allah siku ya Idi. Kwa hiyo hususan kama vijana wenzangu kwamba tuangalie sana tusimwasi Allah, kunywa pombe, kuingia katika makasino, katika hivyo yani kucheza miziki katika maukumbi mbalimbali, sio lengo la kusherehekea Idi, sio lengo la kusherehekea Idi. Kwa hiyo Idi ni kusherehekea katika vile vitu ambavyo Allah ameturuhusu tuvifanye na tuvitumie na tuvinywe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tule vitu vya halali na tunywe vitu ambavyo ni vya halali. Tusile vitu vya haramu. Kama hauna basi sema hii ni kadari ya Allah, Allah kaninyima. Usiende kuiba, usidhulumu, usitapeli eti tu na mimi nalazimisha na mimi nisherehekee kama jinsi wanavyosherehekea wengine. Naam. Tayib. Kufunga ile sita Shawwal ni sunna ambayo imekokotezwa kwamba tumeelekezwa na tumefundishwa kwamba atakayefunga siku sita baada ya Ramadhani, mtu huyo atahesabika kuwa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo alhamdulillah, ni vema na ni vizuri yule mtu aliyemaliza Ramadhani akasherehekea Idi, basi ni vizuri aweze kufunga hizo siku sita ndani ya mwezi huo wa sita tu Shawwal. Lakini pia kuna utaratibu. Kama mtu alikuwa anadaiwa, mfano labda alikuwa ni mgonjwa, alisafiri, kwa sababu tumeruhusiwa kwamba ukiwa safarini unaruhusiwa kufungua. Pia kama ni mgonjwa unaruhusiwa kufungua. Kwa hiyo utajua mwenyewe kwamba nilifungua siku ngapi. Mfano kama mama zetu, dada zetu, labda aliingia katika ada zake, siku zake, si ndivyo? Haruhusiwi kufunga. Kwa hiyo kama alifungua siku 3, siku 4, siku 5, basi yatakikana alipe kwanza madeni, halafu kisha ndo afunge zile siku sita, ila iwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo tumesisitizwa sana kwamba tufunge zile siku sita baada ya kufunga mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani.